Tunafahamiana naye sana na vile vile ni msikilizaji wake mkubwa katika vipindi anavyokuwa anavyovitangaza. Na kipindi nilipendaga sana, kuna sehemu kuna alikuwaga katika mashindano ya ngumi kipindi kile alikuwa anapigana Japhet Kaseba. Yeye alikuwa ndo kama mtangazaji katika masuala ya ngumi. Kwa hiyo tulikuwa tunafarijika tukiona yule mtangazaji alikuwa anaitwa Jimmy yule wa kule Marekani alivyokuwa anavyotangaza, basi naye alikuwa na mfumo kama ule. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kumbe radha za Marekani ziko hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mojawapo nilipata kivutio akiwa anatangaza mpaka leo. Na vile vile alikuwa ni jirani yangu pale Makuburi, wote jirani. Kwa hiyo amekuja naye akahamia huku, lakini pale tulikopo muda mrefu tulikopo majirani pamoja, akiwa na marehemu mke wake Sara. Kwa hiyo wote tulikuwa ni majirani. Kwa hiyo ni upande, lakini kwa tasnia tumesikitika sana kwa sababu kwenye tasnia ni mojawapo alikuwa tunakupeana, tukikutana na pia na ushauri, na vile vile alikuwa hapo hata kwenye kipindi chake alishatangaza katika baadhi ya shughuli zetu sisi za sanaa hasa za uigizaji. Kwa hiyo sisi tumempoteza mtu mwalili wa mkubwa sana wa katika tasnia ya habari, lakini kote kwa ujumla, kwa sababu alikuwa anazungumzia masuala ya jamii, kwa sababu kipindi chake kilikopo kinaelimisha jamii hasa kubwa. Kwa hiyo utakuta watu wengi ikifika jioni wakimsikiliza, basi unakuta watu wanafarijika katika mazungumzo mazuri, na vile vile inakuwa inatoa elimu kwa jamii nzima.
Asante sana.
Asante.